Ambao mapema leo asubuhi umeuzindua. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Aweso, waziri wetu wa maji, kati anakwenda kutoa taarifa na baadaye kumkaribisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuzungumza nasi.
Tabora tupunge mkono kwa kipenzi chetu rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tabora oye! Magufuli jembe si jembe. Waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora, bomba si bomba. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa viongozi wote, meza kuu, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini na wananchi wa Tabora, waandishi wa habari, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kabla sijazungumza chochote, tuna mwenyekiti wetu wa kamati ya bunge, ndiye ambaye anaidhinisha mapesa haya kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na kwa kuwa falsafa yetu ya Wizara ya Maji si wizara ya ukame, nataka mheshimiwa, ili tuendelee kupata ridhaa ya kutuendelea kutupitishia fedha zetu ili tuende kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa ruksa lako Mheshimiwa Rais, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti aseme walau dakika moja.
Tabora oye! Maendeleo oye! Dr. Magufuli oye! Maji oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wananchi wote wa Tabora, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tulipo kamati ya maji, hasa tunasimamia kamati mbili na mawaziri wote wako hapa. Waziri wa Kilimo, naibu waziri wa kilimo ambaye yuko hapa, pamoja na waziri wa maji ambaye yuko hapa. Kwa hiyo kamati zote hizo tunasimamia na wote wamesema Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati yetu itaendelea kusimamia wizara zote tatu ambayo ni Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi, Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji na Wizara ya Maji. Namshukuru sana Mheshimiwa Aweso kwa kutukaribisha kwa sababu tunaisimamia ilani na wananchi tunasema tuko upande wenu kamati, tutaendelea kuwatetea kusudi muweze kupata mambo yote hayo niliyoyasema kwenye mambo ya maji, muweze kupata maji ya kutosha, mambo safi na salama, muweze kupata chakula cha kutosha kuzalisha na kupata bei nzuri, na muweze kufuga samaki kwa kupata lishe bora. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi, umefungua mradi huu wa Ziwa Victoria kuleta maji mpaka Tabora, Nzega, Igunga. Watu hawakuwa na amani kuwa kweli maji yatafika, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais umefanya mambo mengi hapa Tanzania, watu wengi wanakupenda Mheshimiwa Rais, wanakupenda kwa maendeleo unayowaletea Mheshimiwa Rais, na tutazidi kusimamia kwa sababu naona unazidi kuwatua ndoo kina mama kichwani. Kina mama oye, kina baba oye. Mheshimiwa Rais, jambo moja ambalo nawaomba wananchi wazidi kutunza miradi yetu kusudi miundombinu yetu iweze kuendelea vizuri, na hasa kwa upande wa maji. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, asante sana, nashukuru kwa yote unayoyafanya, na kweli Watanzania wanakupenda na tunaomba uendelee hivyo hivyo, uzidi kutukomboa. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Hayupo. Nani kama CCM?
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti oye! Mpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mimi leo sina maneno mengi sana ya kusema. Mheshimiwa Rais, nikiwa naibu waziri nimefanya ziara mkoa wote wa Tabora, si mara moja si mara mbili, kufuatilia miradi ya maji kuhakikisha wanatabora wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, nimetumia nafasi hii kuwaambia wanatabora kwa maneno mafupi ambayo nitakayoyazungumza kujitafakari. Kujitafakari namna Tabora ilipotoka, kujitafakari namna Tabora ilipo na kujitafakari namna Tabora inapokwenda. Mheshimiwa Rais, swala la maji katika mkoa huu wa Tabora lilikuwa ni changamoto kubwa sana Mheshimiwa Rais. Viongozi wa kitaifa walivyokuwa wakija Tabora walikuwa wakipokelewa na ndoo za maji Mheshimiwa. Lakini achana na hilo, hata sisi mawaziri tukisikia viongozi wetu wakuu wanakuja Tabora, matumbo yalikuwa joto Mheshimiwa Rais. Huo ndio ukweli wa mambo. Lakini Mheshimiwa Rais, mwaka 2015 ulivyokuja katika mkoa huu wa Tabora na maeneo mbalimbali ya Tanzania, uliomba ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na hayo, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliahidi itakapofika 2025 Watanzania waishio mijini na vijijini watapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, ukisoma maandiko ya dini yanasema yafaa nini imani bila ya matendo? Mheshimiwa Rais, kwa tendo hili la kuwapatia wananchi wa maji hapa Tabora umeongeza imani kubwa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, ukisoma maandiko ya dini yanasema man la yashukuru nasi la yashukuru Allah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa Wizara ya Maji tunakushukuru sana. Bilioni 600 ambazo zimekuja kuwekeza hapa si jambo jepesi Mheshimiwa Rais. Sisi wizara yetu ya maji bajeti yetu ni bilioni 600 kwa nchi nzima, lakini kwa mapenzi yako mikoa mingi ipo, lakini ukasema milioni 600 zende zikawekezwe kwa mji huu wa Tabora. Piga makofi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, maandiko ya dini yanaendelea kusema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Wana Tabora hakuna namna ya kusema zaidi ya kusema asante sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, mradi huu tumeusaini kwa ajili ya kuutekeleza mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 268.35 sawa sawa na bilioni 617. Lakini zilipangwa kutekeleza kazi za kulaza bomba kuu kilomita 281, lakini tujenge matanki 29 yenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 29. Sio jambo jepesi. Piga makofi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mradi huu umelengwa kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi milioni 1.200,000, lakini kwa miji ya Tabora, Igunga na Nzega, na mahitaji yote kwa wananchi hawa ni lita milioni 37, lakini mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 54. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Rais, dunia hii ina viongozi wengi, lakini viongozi mashujaa wako wachache. Wewe ni miongoni mwa viongozi mashujaa, mpigieni makofi mengi sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana wote nchi nzima kwamba hatutakuwa kikwazo kwa dhamira yako ya kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Na mimi nikiwa kama waziri wa maji tutasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi bila ya haya yoyote kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wakandarasi walioweza kuutekeleza mradi huu. Ni kandarasi ambao wameonyesha ufanisi mkubwa, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Itoshe kusema Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Maji hatutokubaliana kufanya kazi na makandarasi matapeli. Makandarasi wote matapeli ambao walikuwa wakitekeleza miradi ya maji waandae virago vyao mapema, kwa sababu sisi hatutowafumbia macho. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulioleta hapa Tabora umeleta kwa ajili ya kutoa msaada kwa wananchi wa Tabora. Niwaagize na kuwataka wataalamu wetu wa mamlaka za maji ya Tabora, ni marufuku kuwabambikizia wananchi bili za maji. Tunawataka wataalamu wetu wa Tabora, ni marufuku kuwapa gharama kubwa za kuwaunganishia wananchi mradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunawataka wasijenge tabia mradi huu ambao una uwezo wa kuzalisha maji mengi, kila kukicha mara wanakata maji bila sababu ya msingi. Mheshimiwa Rais, mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha kwa maslahi ya wananchi hawa wa Tabora. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulipokamilika umetupatia fedha kwa maslahi mapana, umetupa maelekezo mradi huu tupeleke maji sasa Sikonge. Umetupa fedha, umetupa maelekezo tupeleke maji Urambo kwa mama yetu. Umetupa maelekezo Mheshimiwa Rais, twende tukapeleke maji Kaliua. Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya moyo sitokuwa kikwazo kuhakikisha mradi huu unaanza kwa haraka na wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, ombi. Mheshimiwa Rais, umetupa usisitizo mkubwa sana kuhusu uadilifu katika taifa letu sisi kama viongozi. Mheshimiwa Rais, mradi huu tumeutekeleza kwa uadilifu mkubwa sana. Mimi kama naibu nimekuja si mara moja si mara mbili, lakini nimeshirikiana na mawaziri wangu aliyopita. Waziri wangu Mzee Kamwele, simama, Mungu awabariki sana, mpigieni makofi mengi sana. Waziri wangu Profesa Makame Mbarawa, mpigieni makofi mengi sana. Katibu mkuu wetu kaka yangu Kitila Mkumbo, mpigieni makofi mengi sana. Bila kumsahau kaka yangu Sanga, Mungu akubariki sana, jembe jembe la kazi, piga makofi kwa Engineer Sanga. Mheshimiwa Rais, tuna watumishi wetu ambao ni wa Wizara ya Maji, wamefanya kazi usiku na mchana, wamefanya kazi jua usiku na mapambano yote. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 617, tumeokoa bilioni 25. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, watumishi wale wawili, mmoja wapo anastaafu, kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, nikuombe walau tumuongezee japo miaka miwili kwa heshima ya kuokoa fedha hizi, kwa sababu hawa ni watumishi wazalendo. Magufuli oye! Kwa jambo hilo Mheshimiwa Rais, ukisoma Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Nina imani kubwa Mheshimiwa Rais utatufungulia katika kuhakikisha kwamba tunawaenzi na kuwatunza watumishi wazalendo katika taifa letu. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako, nikualike sasa Mheshimiwa Rais uje kuzungumza na wananchi hawa wa Tabora. Tabora oye! Tabora safi!